Yes, bana, karibu mwana michezo, tuizungumze michezo yenyewe nikiwa na shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, wakili msomi. Hapa tunakwenda kunena kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Hii ni mara baada ya mtafaruku kuwa mkubwa kwa upande wa ma-influencer wa timu zote mbili, Simba pamoja na Young Africans, na hii ilianzishwa mara baada ya mechi yao ya dabi ya mashabiki iliyochezwa pale KMC siku ya tarehe 21. Na leo hii tunapozungumza, Young Africans wameweka kikao huko na uongozi wao, kwa maana ya kwamba afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe akiwa na mainfluencer mbalimbali. Lengo kubwa ni ku settle down conflict ambayo inaendelea ya kudhulumiana pesa, lakini pia inavyosemekana Young Influencers inakwenda kufutwa. Wengine wakisema Nabii Meja ametumwa ni kirusi ambacho kimepandikizwa na mashabiki wa Simba kiende Jangwani kikaandae mipango mikakati. Lakini pia walianzisha tunasema Tanzania Football Influencers ambao wanachanganyikana na mashabiki wote wa mpira wa miguu Tanzania, Simba, Yanga, Azam na timu zingine. Inavyosemekana viongozi walioko pale ni Nabii Meja pamoja na Dr. Mohamed Hamis. Inavyosemekana pia hao ni wapigaji. Niko na wakili msomi ambaye yupo pia kwenye hayo makundi. Kaka, uko vizuri?
Niko poa. Niambie.
Au nimekosea kwenye hizo influencer si upo?
Ya, nipo. Nipo.
Tanzania Football Influencers umo.
Nipo. Nipo. Mimi ni mwanachama hai na halali wa Sport Promotion.
Nabii Meja
Sport Promotion. Mimi ni mwanachama halali wa hilo kundi au wa hiyo taasisi. Kwa sababu kwanza tuondoe neno kundi. Hii ni taasisi iliyokamilika.
Imekubaliwa na mamlaka.
Kila kitu iko vizuri, inafanya mambo kwa weledi, imenyooka, ina viongozi, imesajiliwa, sawa eh? Kila kitu kimenyooka.
Kwa nini watu wa Yanga nimeona pia hususan Jimmy Kindoki kina Godi Yanga wakisema kwamba hiyo ni taasisi ambayo ipo katika minajili ya upigaji, wakawataja viongozi ambao waliopo, Dr. Mo wanaona ni mpigaji ameandaa hiyo kwa ajili ya kuchukua fedha, lakini pia kwa upande wa Nabii Meja ambaye ni shabiki mwenzao ambao sasa hivi wanamkataa, anasema pia mmemtuma nyie, alikuwa kwenu yule kwa lengo la kupiga hela, na zipo ni taasisi ambazo zinatumika pasipo kufuata sheria kwa matumizi ya logo za taasisi za Simba pamoja na Yanga.
Kwanza usiniulize kuhusu huyo mtu ulioanza kumtaja.
Nabii Meja ama
No. Nabii Meja ni kiongozi wangu. No. No. Huyo sijui nani, sijui Kindoki, sijui nani. Usiniulize kwa sababu kwanza mimi nimeshamsahau. Kwa kwanza usiniulize. No. No. Usiniulize. Ndio maana umemtaja Nabii Meja? It's okay. Godi Yanga? Okay. Na mwingine? Okay, lakini fresh kabisa.
Kwa nini sio Jimmy Kindoki?
Si sio kwa sababu sio hanihusu mimi. Sio, no, mimi kuhusu Kindoki usiniulize. Nitakwambia no comment kwa sababu huyu hayupo kwenye utawala wangu. Sihusiani naye chochote huyu.
Kwani kwenye group la Tanzania Influencers ame left?
Haja left wala hajawahi kuwa.
Hajajiunga.
Hayupo. Hayupo. Sijawahi kumuona mimi huyu.
Na hizi kauli zote sasa kusambaza kwamba ni taasisi ambayo labda mmeianzisha kwa ajili ya kupiga pesa.
Kwanza
mnawachangisha watu pesa nyingi.
Kwanza tujue maana ya hii taasisi. Kisha hawa walopokaji wanaolopoka nje huko tusiwe na muda nao, kwa sababu sisi tumeanzisha hiki chombo kwa makusudi. Unajua, ukiangalia nguvu ya Simba, ukiangalia nguvu ya Yanga, sawa, unapata picha kwamba tunao uwezo wa kufanya tukio lenye nguvu kwenye timu ya taifa. Sijui umenielewa? Hilo ndio lengo letu sisi. Sisi tunaangalia mbele zaidi. 2027 AFCON sisi ni wenyeji. Umenielewa? Kwa hiyo influencers, mashabiki wenye nguvu, mashabiki wenye mvuto, tunaangalia ni vipi tutaisapoti na kuitangaza AFCON yetu ambayo inakuja kuchezeka hapa 2027. Kwa sababu CHAN ilichezwa hapa, ilionyesha baadhi ya matukio, lakini sisi kama mashabiki wa mpira tumeona CHAN hatukuitendea haki. Kuna mechi zilikuwa zinaangaliwa pale kwa Mkapa hazina hata watu. Umeelewa? Lakini unaona kinachotokea Morocco saizi. Kuna mechi zinahusisha unakuta Tanzania labda na Uganda, wote Afrika Mashariki huko. Lakini mashabiki wapo wachache, sio zile kelele za vipaza sauti tu. Mpira unagonga unasikia tufu. Hapana. Hiko kitu hatukitaki 2027.
Sisi kama watu wenye ushawishi tukaamua kuunda hili kundi au hii taasisi na tukaitishana vikao. Baada ya vikao, sawa, tukaona kuna haja ya kuanzisha hili jambo.
Sasa kuna doubt hapo.
Doubt ipi?
Nabii Meja wanasema pia ni miongoni mwa watu wenu. Yaani kama katika hiyo taasisi viongozi wote wametoka Simba, Nabii Meja, Dr. Mo, na huyo Nabii Meja alijiunga na Yanga kwa tageti zenu, ndio maana hivi sasa wanamkataa, wanaona ni kama Nabii Meja mmemtuma, ni kirusi fulani amekuja kuichafua Yanga, na pia ni mpigaji kwenye zile milioni 20 alihusika, anasemekana aliondoka na milioni 8 peke yake.
Okay, kwanza kwa mujibu wa watu wa Tanzania ulivyo au walivyo, mtu ukiwa umenyooka hivi hawakutaki.
Ukiwa unafuata sheria,
Ukiwa unafuata sheria umenyooka hawakutaki. Ukiwa na kona kona wanakukumbatia. Sasa Nabii Meja amenyooka, ni moja ya watu ambao wameipigania hii taasisi, sawa, ya Tanzania Influencers mpaka hapa ilipofikia, mpaka ilipokaa kwenye utimamu na uongozi ambao sisi tumeupendekeza, ni moja ya Nabii Meja. Kwa hivyo tutamchafuaje? Ndio hiki ambacho unaona kinaimbwa.
Wanatengeneza ili aonekane mbaya.
Sijui umenipata hapo eh? Ndio hiki ambacho kinaimbwa saa hizi. Lakini ukija ndipo kwa sisi ambao sasa wenye taasisi yetu ambao tunajua kwanza wanapata dhambi za bure za huyu mtu. Hahusiani. Umeelewa? Hahusiani. Alafu ukimhoji kwamba huyu ni Simba, sisi tumemtuma, sijui amekuja kwamba kuichafua Yanga au kufanyaje. Haji Manara unamweka kundi gani? Hajatokea Simba.
Katoka Simba.
Je, Privadinho unamweka kundi gani? Mbona wapo wanafanya kazi Yanga pale? Nabii Meja ni tofauti na hao wote ambao wanapiga kelele. Hadi huyo huyo uliomtaja wa kwanza kabisa huyo. Chawa tu. Sawa? Ni tofauti. Nabii Meja anaingizia kipato Yanga. Sawa? Nabii Meja ana tawi lina wanachama zaidi ya 50 kwenda juu. Huyo golikipa mbovu wa zamani kafanya nini ndani ya Yanga? Kafanya nini? Kwa hiyo moja
ana nafasi pale ya kukata kadi za wanachama mkoa kwa mkoa, nakumbuka alikuwa anafanya sana hiyo.
Mkoa kwa mkoa ndo nini?
Anahamasisha watu wawe na kadi.
Tunahitaji wewe tuletee watu wako wangapi kuhamasisha. Sisi kazi yetu ni kuhamasisha timu zetu za Simba, Yanga, Azam, nini, kuipenda timu ya taifa. Hiyo ndio taasisi yetu inavyozungumza. Sawa eh? Sisi ni wawakilishi wa kuwahamasisha Watanzania wote kuipenda timu ya taifa, na ndio maana mpaka saa hizi umeona kwa mfano Simba, kuna matukio yale timu ikiwa nje inacheza Simba huwa tunakuaga tunaenda sehemu labda tunaangalia mechi pamoja, watu kibao, big screen nini zile, ule utamaduni tunataka yale mapenzi yarudi kwenye timu yetu ya taifa.
Okay.
Umenielewa? Kwa sababu wachezaji wanakosa hamasa. Umeelewa? Sasa ukitokea wewe uje upinge kwa hoja. Na hoja gani utaileta? Si tushapita kila sehemu ambayo ya kisheria. Sawa? Sasa wewe ukija leo useme kwamba mimi ni maarufu nataka niingie bure. Si tumeweka utaratibu wetu kwamba ukihitaji kuwa mwanachama lazima uwe na kitambulisho. Kitambulisho hakipatikani bure. Saa hizi taasisi ni changa. Sawa? Hiyo sasa ni siri ya kambi. Kama kuna mtu kakwambia 30,000, 50,000, hata ingekuwa 300,000, kama tumekubaliana sisi wanachama, manake tumekubaliana wenyewe. Sasa kama tumekubaliana, wewe ni nani? Kama una hela uje mwambie wakili msomi nilipie, mimi natamani kuwa kwenye taasisi. Usilalamike tu nje. Umeelewa? Kama unaona kwamba huwezi kulipa na hela unayo kwamba unapigwa, kaa nje ya mfumo. Hakuna kitu kinachopatikana kwa bure. Kuna hizo gharama ambazo nakwambia, kuna vitambulisho, sawa, kuna usajili, sawa. Nani atakufanyia bure? Nani atakufanyia bure? Lazima tuwajibike, tupate tunachokihitaji. Sawa? Lazima ili tutambulike, lazima tupite kwenye mikono ya sheria. Na hao viongozi hadi mimi wakili msomi nipo hapo nimelipa. We nani ambaye utaki kulipa useme kwamba eti mimi oh na nitapigwa? Utapigwa ni? Umepigwa bei gani wewe?
Sasa kinachowauma ni zile za juzi.
Zipi?
Za kwenye dabi milioni 20 wanajumuisha na huko.
Hebu nikuulize wewe, unaumia kwa hiyo milioni 20.
Ulikuwa unaenda kucheza ile mechi uliahidiwa utapata tangu unafanya maandalizi ulijua utapata milioni 20 au 10 au 8.
Hawakujua hiyo.
Sasa kama ukujua nini kinakufanya umie koo? Nini kama ukujua imekuja kama zawadi. Ukipata 20,000 ndio haki yako alokupangia Mwenyezi Mungu, ukipata 10 ndio haki yako, ukipata laki ndio sawa, ukipata laki 5. Wewe umeona wapi?
Sasa kwa nini kelele zilikuwa sana Jangwani, kwenu mkawa kimya? Na leo hii pia wana kikao na inavyosemekana Young Africans wanafuta haya mambo ya mainfluencer, hawana, wanakuwa na wanachama wa kawaida. Leo hii kikao kinaendelea hivi sasa.
Kelele zipo Jangwani kwa sababu chuki binafsi ndio imetawala. Sawa eh? Chuki binafsi ndio imetawala. Sawa eh? Mtu anayesema ukweli wanamuondoa kwenye grupu la influencers wa nani? Wa Yanga. Sawa eh? Sasa dawa ya kujenga ni kuambizana ukweli. Sawa eh? Lakini utamshutumu vipi mtu kwamba amekula hela yangu? Kwa nini umshutumu? Kwa hili swala la kelele halijaanza juzi wala jana. Hili swala la kelele la Yanga halihusiani na sisi, sijui umeelewa, na taasisi yetu.
Yes.
Hilo linahusiana na wanayanga. Tuwaachie wenyewe wanayanga walimalize.
Wana connect sasa. Kiongozi wao ambaye alisimamia pia kwenye hilo tukio lao ni Nabii Meja ambaye yupo na huku.
Aliosimamia tukio gani?
Kwenye zile milioni 20.
Wewe una ushahidi Nabii Meja amekabidhiwa milioni 20?
Mimi ushahidi sijaupata, lakini kwa maelezo sasa ya walalamikaji wanasema zile hela zilisimamiwa na shabiki mmoja aitwa Baba Yanga, Godi Yanga pamoja na Nabii Meja. Wao ndio walikuwa wasimamizi wa kugawa huo mgao na ndio wakazipiga hizo pesa. Sasa wakifikiria tena huyu huyu Nabii Meja ambaye amepiga hela huku yupo kwenye hii influencer huku na anatuchangisha tena, unaona kama ni mule mule tu.
Sasa kama kuna Baba Yanga, kuna Godi Yanga, kuna Nabii Meja, kwa nini atajwe Nabii Meja tu kwamba huyu tapeli yupo huku huku? Kwa nini?
Pengine ndo alionekana mbele mbele sasa.
Tuache chuki za ovyo. Nimetoa mfano hapa. Yupo Haji Manara Yanga, sikatokea Simba, si mwanachama wa Simba yule? Mpaka kesho tunajua mwanachama wa Simba. Si upo Priva pale?
Na kadi wanazo.
Si upo Priva pale? Nani asiyemjua yule Simba? Wewe hujui kama Priva Simba?
Nafahamu kipindi hicho alikuwa DJ anavaa kabisa.
Unafahamu? Kwa hiyo kahama ukubwani.
Inawezekana.
Sasa kama inawezekana kahama, kwa nini usiamini kwa Nabii Meja?
Mimi naamini Nabii Meja.
Kama unaamini, achana na propaganda za watu wajinga.
Hao wengine
Ni wajinga tu. Ni wajinga wenye chuki ambazo hazina misingi. Ni wajinga ambao hawataki sisi taasisi yetu tulioanzisha ipige hatua. Sasa wameshachelewa wakiamini kwamba hao ni mapapa.
Mtashindwa kuisajili pengine walidhani.
Mapema sana.
Nyinyi mkafanya kitu.
Muda mwingi. Alafu baba tulipofika patamu. Hey, kama jambo lishakamilika kila kitu, wewe tena utaenda wapi mpaka uzuie?
Sasa hivi hakuna kinacho.
Kwa sababu hatupo kwa nia ovu. Tupo kwa sababu ya utaifa, matukio ya timu za taifa. Sio timu ya taifa unavyojua mpira. Timu ya taifa iwe ya cricket, timu ya taifa iwe ya ngumi, Timu ya taifa iwe ya netball, timu ya taifa iwe ya basket, timu ya taifa.
Netball.
Yani sisi tunapopewa taarifa, sisi tupo tayari, ni utaifa mbele.
Kwa hiyo hata ikitokea mambo ya mabondia haya hamtaki kuwa upande mmoja.
Hapana.
Anapigana Mwakinyo mnasimama, anapigana sijui Ibra Kasi na mnasimama.
Tuna support. Sasa kwani Mwakinyo ni mpiganaji wa timu ya taifa?
Umenielewa lakini
Nimekuelewa, ila sio mpiganaji wa timu ya taifa.
Timu ya taifa ya ngumi.
Sio.
Hamna. Ipo mchezaji mmoja mmoja.
Yapo mashindano ya ngumi ya kitaifa.
Ndio hayo
Yanafanyikaga. Yakifanyika tutaenda kusapoti. Umenipata? Lakini ukiniambia kwamba Mwakinyo, ukiniambia Dullah Mbabe, hizo ni timu sasa. Utakuta sijui kwa Kinyogoli, sijui kwa nani huko.
Na sehemu zako.
Mimi timu Mwakinyo. Kwa nini siseme bwana? Mimi unavyoniona hapa ni timu Mwakinyo kwa sababu mimi napenda ngumi nzuri. Umeelewa? Mabondia wengine kelele kelele mimi siwaelewi.
Napenda mtu anarusha kweli.
Umeona kama vile sio bebu bebu ulingoni. Umeelewa? Kwa sababu mimi nishapita pita huko. Nishacheza cheza. Umeelewa eh? Nazo hizo idea. Kwa hiyo nikiangalia
Kwa hiyo mikono inatoka.
Baba usiye, hata kama nimesahau lakini inasemekana
Ile safeguard
yani ngumi kama pool table hivi. Ukinishusha kawaida tuwalete Tunajaribu mbili tatu, tunakaa sawa. Kwa hivyo ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla, sisi tupo kwa sababu ya utaifa. Tunaona huku kihamasa haswa haswa, kwa sababu hili limechukuliwa kwa sababu ni jambo la kimpira, kwa sababu tulioandaa hii taasisi na hili jambo ni wapenda mpira. Umeelewa? Kwa hiyo kama wapenda mpira, na sisi tunaangalia kabisa AFCON ya 2027 tunaitaka sana.
Na mmetarget pazuri sana.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo tunahitaji kutangaza mambo mengi ndani ya Tanzania yaliyokuwa mema. Umeelewa? Kuna utalii wa ndani, Zanzibar ina vivutio kibao, umeona bara ina vivutio kibao, bado havijafikiwa uzuri. Unajua sisi tunafuatiliwa. Unajua mnatusaidia, tunafuatiliwa, muda mwingine tunapokea simu kutoka mbali. Umeelewa? Bwana safi sana. Kwa hiyo tunahitaji zile simu watu wanaotufuatilia waone kwamba Tanzania yao au Tanzania yetu ipoje. Umeelewa? Mtu yupo wapi huko? Yuko Iraki, yuko Uingereza, yuko wapi? Akinitafuta bwana wakili msomi, nimeona bwana. Wakati huo nimemshika twiga namwambia huyu ndio twiga, anapatikana, anaonekana live. Umeelewa? Kwa hiyo wewe fanya tour uje.
Wakili, mimi nikushukuru bwana kwa siku ya Au kuna unataka kwenda
Umenielewa? Kwa hiyo kidogo kwa sababu tusije tukaenezeana chuki. Sisi ni taasisi. Sawa eh? Tanzania Sports Influencers. Tumekubaliana na viongozi wetu ambao tumewachagua kwa matakwa yetu sisi wenyewe. Umenipata? Hakuna yoyote ambaye atatuyumbisha. Kama uliamini wewe ni mkubwa kuizidi taasisi, basi umekwama. Sisi tushama. Wewe ni mkubwa kuizidi taasisi, upigiwe magoti, basi umekwama na hautokuwa na chuki hata chembe ya kuibomoa hii taasisi ya Tanzania Influencers Promotion. Hautoweza.